Nimekuambia tu watu wangapi?
Wawili. Hakuna mtu amesikia.
Hamujasikia? Hamujasikia, si ndio? Sasa
Na huyu Sofa ana pesa.
ako na pesa kweli kweli. Sasa umejua
Sasa we sasa Kimbikimbi anawekwa na Sofa, we unawekwa na Pretty Visha. Shida ni nini?
ngoja, hiyo ya Pretty Visi tunakuja kidogo. Tunakuja kidogo. Unajua hiyo Pretty Visi, mimi ndio nili advise yeye sasa aende gym. Sasa umejua wakati nilikuwa nabeba hivi nilikuwa msito kidogo. Sasa ngoja nimalize niende. Sasa umejua huyu wa majuu sasa amepata Nyakabuoch mwenye amerudi Kabwogi.
Ati amepata nini?
Nyakaboch, Nyakaboch ni nini?
Nyakabuoch mwenye alikuwa ameweka kimbikimbi Kenya na mwenye anaweka kimbikimbi majuu. Sasa majuu amepata wake kuwa vita.
Wakenya.
Vita tumeita tu fire extinguisher. Ngoja tukitoka hapa tunaenda Mama Lucy. Si Mama Lucy iko karibu na Bicenta.
So Kimbikimbi ako Mama Lucy.
Ako Mama Lucy maternity, ah, sio maternity.
Toka hapa. Kimbikimbi amewekwa maternity sasa tena. Ni juu mdomo yake imejaa umama. Anyway, all right.
Ya.
So let's get straight into the trending stories of the week, ladies and gentlemen. Kevo, I love the way I sound. I love the way I sound. Thank you, sir. That is Kevin. That is our director of the show. An amazing man. Shida ni pia yetu lazima aende gym because actually si Kimbikimbi anatakana akuwe maternity. Kevo. Ukisikia Kevo hayuko kwa show, director, ujue ameenda clinical, ameenda clinic. Umeona Kevo siku hizi
Na tumeingia hapo gallery akaanza kuniambia naona ni kama unanifikia.
That means pia amekubali situation yake.
Yes.
Kevo is not doing good. Kevo amebeba triplet. Sasa tukiingia nimepata Kevo akikula mchele. Sasa hii ana craving ya mchele, kulambalamba kamera,
Kula? Kukula mawe.
kukula mawe, kukula battery mawe. All right, well, let's get into the trending stories of the week, ladies and gentlemen. Now, this is what has been happening this week. Eh? So Donald J. Trump, the 47th president of the United States of America. I love the split screen. Please keep it like that, sir. Now, Donald Trump announced that on Monday he's withdrawing. Buff. I have very perverse camera crew. So, sikujua kumbe wazungu wanaweza nini? Wanaweza withdraw. Anyway, so President Donald Trump, he withdrew from the US.
Withdrew.
No. Donald J. Trump on Monday announced that he's withdrawing the US, the United States of America, from the World Health Organization, all right? The WHO, which is the world, it's an arm under the United Nations. Yes. It is the arm that deals with matters health, matters vaccine, matters treatment, matters pandemics. That is the organization that focuses in handling that. And we cannot ignore the fact that third world countries, which I don't know who said that African countries are the only ones that should be called third world countries. I always have a problem with that. And to the Mzungus that are watching, you need to know that you are not gods.
Yes.
I have lived in the US for almost 2 years. I know. Msiwahi fikiria ati huku peke yake ndio tuko na slums na watu wanalala kwa streets.